Kamati ya shughuli za bunge la Seneti limependekeza majina ya maseneta 11 kuangazia hoja ya kutokuwa na imani iliyopitishwa na bunge la kaunti ya Kirinyaga dhidi ya gavana wa kaunti hiyo Anne Waiguru. Chama cha Jubilee kikiwasilisha majina ya seneta Gideon Moi wa Baringo, Anwar Loitiptip wa Lamu, Johnson Sakaja wa Nairobi, seneta maalum Beth Mugo pamoja na seneta Abshiro Halakhe. Aidha, muungano wa NASA umewateua maseneta Cleophas Malala wa Kakamega, Moses Kajwang' wa Homa Bay, Enoch Wambua wa Kitui na maseneta maalum Judith Pareno na Beatrice Kwamboka.
And therefore, you wait on Monday to know the recommendation. Two, that recommendation is not binding. It is the plenary that makes that decision.
Haya yanajiri baada ya kizaazaa kilichoshuhudiwa katika kaunti ya Kirinyaga. Kwa mara nyingine, wawakilishi wadi wamerejelea sarakasi zao, mara hii wakitaka kesi ya Waiguru kusikilizwa na bunge lote la Seneti, ila sio tu kamati ya maseneta 11.
Seneti tunaomba
Wengi wao wakihisi kwamba haki haitatendeka iwapo Waiguru hatafikishwa mbele ya bunge lote kama ilivyofanyika kwa aliyekuwa gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu.
Was never given a chance to be heard.
Kenya mzima inawaangalia. Kenya mzima inaangalia venye mtaendesha hii nchi yetu. Mtaendesha kwa mapendeleo ama mtaendesha kwa haki?
Na ni kitu ya kusikitisha sana ya kwamba watu 700,000 Kirinyaga na Mount Kenya kwa jumla ya kwamba itawekwa mikononi ya watu 11 kuliko iwekwe katika kandamnasi yote.
Wawakilishi wadi hao wakiungwa mkono na mwakilishi wa kina mama katika kaunti hiyo Purity Ngirici, ambaye amewataka vigogo wa kisiasa kutotumia ushawishi wao kumtakasa gavana Waiguru.
Tunataka Senate mzima isimame na wasimame na akili zao na wasikuwe intimidated na wasiambiwe kitu ati kutoka kwa executive. I am saying I know the legislature is an independent arm of the government and they must behave as such.
Waiguru alikuwa amefika kotini kwa madai kwamba wawakilishi wadi hawakufuata sheria katika kumng'atua, lakini mahakama ikasisitiza kwamba wawakilishi hao walifuata sheria kama inavyostahiki kikatiba. Jimmy Mbogo, K24, saa 1.